Hello, karibu kwenye Easy English na siku ya leo tutakuwa tunaongelea neno was. Sasa kabla hatujaingia kwenye neno was, ningependa tuielewe tu wakati uliopita kwa namna ambayo ni nyepesi sana. Kwenye wakati uliopita kuna kwanza tunaiita past tense. Kwa hiyo kuna simple past tense, kuna past continuous tense na zingine mbili. Sisi leo tutajaribu kuongelea hizi mbili tu, simple past tense na continuous past tense au tunaweza ukaita past continuous tense. Okay? Sasa tukianza na simple past tense, mara nyingi hii ni very simple kama jina lake linavyo suggest. Unakuwa na nafsi alafu na kitendo ambacho mara nyingi kinakuwa kina ed. Kwa hiyo unaweza ukasema I went, nilienda. Hii ni simple past tense. Au I ate, nilikula. Sasa vitendo vingi kwenye simple past tense vinakuwa vina ed mwishoni, kwa kumaanisha kwamba hiyo ed inaonyesha kwamba hiki kitu kimeshafanyika, kimeshakamilika, kimeisha. Okay? Sasa kwa hiyo muundo wake unakuwa ni nafsi alafu kitendo. Sasa tukija kwenye past continuous tense, ndio hapa ambapo tunaikuta was. Sasa tutaongelea zaidi hii was, alafu tutakuja kuweka general conclusion kwenye past continuous tense. Kwa hiyo tuiongelee hii was. Was inatumika kwenye sehemu mbili katika sentensi. Sehemu ya kwanza inatumika pale ambapo ukitaka kuelezea kitendo, okay? Alafu sehemu ya pili inatumika pale ambapo ukitaka kuelezea hali. Kwa hiyo tukianza kwenye upande wa vitendo, kwanza kabla hatujaanza, was maana yake nini? Was ikitafsirika kwa Kiswahili inatafsirika kama kuwa, kuwa. Kwa hiyo mtu akisema I was anamaanisha nilikuwa. Okay? He was, yeye alikuwa. She was, yeye alikuwa. Okay? It was, ilikuwa. Kwa hiyo was maana yake kuwa. Sasa tukianza na upande wa vitendo, was inavyotumika, kitendo kinachofuata huwa ni lazima kifuatwe na ing. Kwa hiyo mfano, I was posting on Instagram. Mimi nilikuwa na posti Instagram. Okay? Mimi nilikuwa, I was. Kwa hiyo nahisi hapo imeeleweka vizuri sana. Sasa kama ikitokea kitendo cha mwisho kikawa kina ed au kikawa katika wakati uliopita alafu kuna was, maana huwa inabadilika kabisa. Tutaangalia hii mifano miwili. Mfano wa kwanza ndo kama huo mnaoona, I was posting on Instagram. Okay, maana yake mimi nilikuwa na posti Instagram. Alafu mfano wa pili, I was posted on Instagram. Sasa I was posted on Instagram maana yake sio mimi nilikuwa na posti Instagram, bali inabadilisha kuwa wewe ndio ulitendewa hicho kitu. Kwa hiyo I was posted on Instagram itamaanisha mimi nilipostiwa Instagram. Nadhani hiyo itakuwa imeeleweka vizuri. Sasa tukija kwenye sehemu ya pili ya matumizi ya was, was inaweza ikatumika kuonyesha hali. For example, I was a doctor. Mimi nilikuwa daktari. Au I was sick. Mimi nilikuwa ninaumwa. Kwa hiyo hayo ndiyo matumizi ya was. Sasa tukija kwenye upande wa wingi, was wingi wake ni were. Kwa hiyo badala ya kusema we was, huwa tunasema we were. Maana yake sisi tulikuwa. Kwa hiyo were maana yake tulikuwa. Sasa watu wengi hii were pia kwenye upande wa matamshi wanaikosea, wanaitamka were. Hii haitakiwi kutamkwa were, bali inatakiwa kutamkwa were. Kwa hiyo we were dash dash dash. Mfano, we were playing, sisi tulikuwa tunacheza. They were riding, wao walikuwa wakiendesha.